Malalamiko ya watu kutokana na uvumi pamoja na skendo ambayo ilikuwa inavuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz bwana kule Marekani hajaenda tu kwa ajili ya show, bali kaenda pia kufanya kolabo yeye pamoja na Alicia Keys katika studio za Swizz Beatz. Design kama Babu Tale bwana kaweza kutuhakikishia kwamba kumbe ile story ina ukweli ndani yake. Unajua pale mwanzo watu walikuwa wanalalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini Diamond Platnumz bwana amechukua timu yake nzima ya Wasafi alafu amemwacha Meja Kunta, mtu ambaye design kama alifanya yeye pamoja na Lavalava ile ngoma ya Singeli ambayo inaitwa Wanga, au sio? Kwa sababu hii Wanga ndo wimbo ambao Swizz Beatz aliweza kuuomba na akauposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vile vile alionekana anausikiliza kwenye Insta story yake. Sasa watu wakasema kwamba kama Diamond Platnumz bwana anaenda Marekani kwa ajili ya kufanya kolabo, basi itakuwa ni ngoma ya Wanga remix, au sio? Maana yake ataenda kutoa yeye Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys. Lakini kwa mambo ambavyo yalikuwa yanasemekana ni kwamba watu walikuwa wanalalamika kwa nini Meja Kunta hawajaenda naye, so wakawa design kama wamembagua. Hiyo story ikawa imeisha. Wakaja tena wakasema kwamba hapana bwana, si ngoma ya Wanga ambayo inaenda kufanyiwa remix, bali ni ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ambayo inaitwa Gere, au sio? Ndio maana Tanasha Donna Oketch alipogundua hivyo akalalamika aka nini, ndio maana akaamua hata muache Diamond kwa sababu anaonekana mbinafsi na nini, au sio? Sasa ni moja kati ya story ambazo mara kwanza mimi niliona bwana hizi ni za kipuuzi tu, hazina maana yoyote, nikaachana nazo. Lakini kwa sasa hivi nimeona tena Babu Tale kitu ambacho alikiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kimenishtua na kusema kwamba mbona hapa kuna kitu ndani yake hapa. Hapa kweli hapa kuna kitu hapa, au sio? Sasa Babu Tale kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti video bwana ambayo inaonesha Diamond Platnumz, Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys wapo studio. Alafu design kama wako wanatengeneza ngoma, wako wanasuka ngoma. So unajua tena ya ukiwa na producer ndani lazima kuna kitu ambacho kinakuwa kinafanyika. Alafu Alicia Keys yuko pale, legend fulani hivi kutoka Marekani, nadhani wote tunamjua, moto wake si wa kitoto. Sasa design kama wawili hawa watatu sasa, manake Alicia Keys, Swizz Beatz pamoja na Diamond Platnumz wako wote pamoja kwenye ofisi. Design lazima kuna kitu kinasukwa hapo. Alafu inaonekana kabisa kuna vibe Alicia Keys kama lote kama ambavyo unamuona hapa, au sio? Ya Swizz Beatz kwa nyuma, Diamond Platnumz pale yuko kama anachechemea chechemea fulani hivi, pigo fulani za kinyamwezi, si unajua tena ya Diamond Platnumz bwana anaonekanaga kama mnyamwezi fulani hivi ambaye hataki shobo na mtu. Alicia Keys hapa namuona yeye ana vibe kweli kweli. Ukimwangalia pia Swizz Beatz vibe lake si la kizembe, lakini Diamond Platnumz yeye anaunyuka taratibu taratibu tu, au sio? Kuna mnyamwezi mwingine hapo kama ambavyo unamuona naye ana vibe kweli kweli, lakini Diamond Platnumz yeye ni kimamtoni. Anawazidi hadi mamtoni wenyewe sasa. Okay, tuachane na hilo. Sasa Babu Tale baada ya kuposti hii video kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu then akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba shem lake, alafu akamtagi Alicia Keys, ungeacha sauti bwana, alafu akaweka vimeji fulani vya kucheka, akasema zone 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 zone, akasema Swizz, akamtagi pale Swizz Beatz, alafu akaweka hashtag malengo, au sio? Sasa baada ya pale comment za watu ni nyingi sana. Yaani watu hawajali hiyo taarifa ambayo kaweza kuitoa Babu Tale, bali wenyewe wanaongelea kuhusiana na issue ya Tanasha Donna. Vipi bwana Diamond kaipata au tu yuko pale anaserebuka huku huku mambo yameshakuwa mengine. Comment ya kwanza hapa inasema kwamba brother, hebu komaa mpaka wajue Kiswahili safari hii. Unaona manake huyu ni Diamond Tweet, au sio? Manake ni shabiki au fan wa Diamond. Anasema kwamba brother, hebu komaa mpaka wajue Kiswahili safari hii. Kuna mwingine anasema kwamba bosi, hii ni roho mbaya bwana. Sasa kwa nini umetoa sauti bana? Huko sikutiana pressure huku. Unaona design kama huyu hapa analalamika kwamba kwa nini Babu Tale hajaacha sauti kwenye hiyo video. Of course hiyo video haina sauti. Msije mkasema labda 2GETHER umebania sauti. No, hiyo video haina sauti, au sio? Ya, kuna mwingine hapa anasema kwamba basi Diamond Platnumz hapo anajiona kama Nyerere. Kwamba Diamond Platnumz bwana tunamwona alivyo kimamtoni. Watu wanasema kwamba basi hapo Diamond Platnumz bwana anajiona kama Nyerere, au sio? Huyu hapa mwingine akuja kumjibu kwamba wewe ungejiona nani? Au sio? Kwamba wewe ungejiona nani? Wengine hapa naona wamecheka kweli kweli. Kuna hapa mwingine anasema kwamba Diamond Platnumz eti hapo Diamond Platnumz hapo nyuma anafanya nini? Sijui maana yake, mnamuelewa kweli nyie? Naona tu anatingisha kichwa. Maana yake huyu hapa anasema kwamba kwanza alimuuliza Babu Tale, hivi hapo Diamond Platnumz hapo nyuma anafanya nini? Maana simuelewi, naona tu anatikisa kichwa.
Unajua tena Diamond Platnumz ni mnyamwezi fulani hivi, ni mwenyewe aga anajikubali kweli kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamaa anaonekana hana furaha kabisa hapo nyuma, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Anasema kwamba Diamond Platnumz bwana hapo nyuma anaonekana bwana ana furaha. Ukimwangalia kweli hata wewe furaha inakuja na kataa, au sio? Ya kama mtu fulani hivi ambaye hana furaha bwana, au sio? Ya unaweza ukasema labda ni mnyamwezi na nini, lakini Mbeya wameweza kumchunguza kwa makini, mbona huyu kama anaonekana hana furaha huyu, kuna kitu kinaendelea hapa, au ndio hivyo kashapata taarifa nini? Au sio? Hebu wewe angalia hapa alafu useme hivi Diamond Platnumz bwana, unavyomuona anavyotikisa tikisa hivyo mwili nini, ameshapata taarifa nini? Okay, tuachane na hilo. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa staili ya Singeli my bro, tunaboa hadi tuzo za Grammy, au sio? Anasema kwamba kwa staili ya Singeli bro, tutatoboa mpaka tuzo za Grammy. Kuna mwingine akasema kwamba fire. Kuna mwingine akasema kwamba shemu lake Tanasha karudi kwao bwana, kwani huko Marekani mna taarifa? Anasema kwamba shemu lake huku akarudi kwao bwana, Tanasha Donna akarudi kwao bwana, vipi huko Marekani mna taarifa? Unaona kwamba huyu hapa manake amemfuatiliza kwanza Babu Tale kwa sababu yeye aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba shem lake Alicia Keys ungeacha sauti kidogo, zone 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 zone, hashtag malengo. Sasa huyu hapa yeye anakuja kusema shem lake huku bwana Tanasha Donna Oketch karudi kwao Kenya, vipi huko Marekani mna taarifa? Unaona eh? Ya nadhani sijui kama una taarifa. Kuna hapa mwingine akasema kwamba acha arudi kwao hapo alipozaliwa. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba wacha arudi kwao, huko ndiko alikozaliwa. Maana yake Tanasha Donna sasa wacha tu arudi kwao, huko ndiko alikozaliwa. Kuna mwingine akasema kwamba kufanya kolabo na msanii mkubwa uwe na mkwanja wa kumlipa, au sio? Ya kwamba kufanya kolabo na msanii mkubwa mpaka uwe na mkwanja wa kumlipa. Kuna mwingine akasema kwamba sauti hiyo haitoki bure, lakini hapo tushajua kwamba hiyo ni ngoma ya kwio. Kuna mwingine akasema kwamba hapo ni malengo tu. Kuna mwingine akasema kwamba moto umewaka mkubwa sana Babu Tale, kazi ya mikono yako Morogoro nyumbani. Kuna mwingine akasema kwamba anasema juu Diva anatudanganya nini tena jamani, eti Diamond Platnumz bwana hana uwezo wa kurekodi na Swizz Beatz. Kuna mwingine akasema kwamba vipi una jero hapo? Au sio? I say comment za watu ni nyingi sana ambazo wamezitiririsha hapa katika hii caption au ujumbe ambao Babu Tale ameweza kudondosha kwenye ukurasa wake wa Instagram kutusanua vitu ambavyo vinaendelea huko Marekani bwana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.